Tafadhali makofi. Mheshimiwa viongozi, naomba tukae. Basi kwa mujibu wa ratiba yetu, naomba niweze kuwakaribisha mwakilishi kutoka BAKWATA aweze kutufungulia kwa sala na dua, akifuatiwa na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, tunakuomba uendelee kuipa amani na utulivu nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Rabbi, tunakuomba na hasadi na chuki na yeyote yule mwenye dhamira mbaya katika nchi yetu, ivunje dhamira yake hiyo mbaya asiweze kusimama, kwani pasina ya amani na utulivu nchi haiwezi kupiga hatua mbele kimaendeleo. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu umpe hekima na busara Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba umpe afya njema, fikra na maono yaliyo sawasawa, ili aendelee kuitengeneza na kuijenga nchi yetu katika kazi zake zote. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wale wote Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote na watumishi wote wa serikali, tunakuomba ya Rabbi uwalinde na uwape maono mema. Ya Rabbi, tunakuomba uulinde mkutano wetu huu wa leo wa uzinduzi wa mpango shirikishi wa taifa wa kuzuia na kukabiliana na kipindupindu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kikao. Tunaukabidhi mkutano huu katika mikono yako kwa baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
mwakilishi kutoka TEKI.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu Mwenyezi na Baba yetu mwema, umemuumba mwanadamu akiwa na afya njema na ukataka aendelee kudumu katika uzuri huo. Tunakuomba uibariki nchi yetu ya Tanzania, udumishe afya njema kwa kila mmoja. Mbariki Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ubariki viongozi wetu wanaosimamia wizara mbalimbali. Ubariki hafla hii ya uzinduzi wa mpango shirikishi wa kukabiliana na kipindupindu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu wetu Mwenyezi, Baba wa mfalume wote, uliyebariki dunia na serikali zake zote, tunakushukuru kwa rehema na upendo wako mkuu kuijalia nchi yetu na hasa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Tukimkumbuka kwa kipekee zaidi Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, uliompa jukumu hili la kuongoza nchi hii, Mungu wetu mtakatifu. Lakini pia ujalie na wote wanaomsaidia. Katika hao wote tunamkumbuka mgeni wetu rasmi kwa tukio hili la leo la kuzindua mpango shirikishi wa kitaifa wa kuzuia na kukabiliana na kipindupindu. Bwana wetu Yesu Kristo, ulipokuwa hapa duniani ulileta wokovu wa kiroho na wokovu wa kimwili pia. Lakini sasa nchi yetu inapojitahidi kukabiliana na kuzuia magonjwa, Mungu, huu ni mpango wako Bwana wetu Yesu Kristo. Ujalie nchi yetu, ujalie na Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na wasaidizi wote. Lakini pia Mungu wetu, tunaikumbuka nchi yetu pamoja na wizara mbalimbali ambazo zinajikita katika kuhakikisha kwamba jamii inaishi kwa amani. Tunaomba haya yote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni asubuhi njema mchana huu ambao Bwana umetupatia kukusanyika mahali hapa Bwana kwa ajili ya masuala ya kitaifa. Mungu wetu, unatujua Watanzania, umetupa amani, umetulinda, umetutunza, na hata sasa Bwana tunalo jukumu kwa ajili ya siku hii ya leo. Basi kwa maombi haya Bwana, ninaiweka nchi yetu ya Tanzania mkononi mwako Bwana, ukimwangalia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye anaiongoza nchi hii Bwana, naomba ukamhekimishe, naomba ukampe macho ya kuona, ukampe masikio ya kusikia, ukampe Bwana uelewa wa kujua na kutoka na kuingia katika nchi hii ili kuweza kushughulika na masuala ya Watanzania, kwa kuwa Mungu umemweka kiongozi kwa makusudi yako mwenyewe. Naomba Bwana ukambariki, ukabariki familia yake, bariki pia viongozi wanaomsaidia katika nchi hii, makamu wa rais na waziri mkuu, mawaziri wote Bwana wanaotumika katika wizara mbalimbali, na zaidi pia katika wizara hii ambayo inashughulika na mpango huu ambao tuko nao siku ya leo. Naomba Mungu kambariki Mheshimiwa Simbachawene ambaye amekuja kwa ajili ya niaba ya serikali kwa ajili ya uzinduzi wa mpango huu. Ninaomba Mungu kapate kufanikisha mpango huu. Wewe ndio Mungu unayedhibiti magonjwa katika nchi. Wewe ndio Mungu unayelinda Watanzania katika maombi yetu. Ninaomba sasa Bwana, kwa mpango huu Watanzania wakae salama, kwa mpango huu Watanzania wawe na amani, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Asante sana viongozi wa dini kwa dua na sala. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, naomba sasa niweze kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu ili aweze kutoa neno la salamu pamoja na utangulizi wa shughuli hii.
Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Daktari Godwin Alois Mollel, Naibu Waziri wa Afya. Mheshimiwa Jabir Shekimweri, Mkuu wa Wilaya ya Dodoma. Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mwakilishi wa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa kunipa fursa na kibali cha kusimama ili niweze kufanyia utambulisho wa wageni waalikwa katika hafla hii fupi ya mpango shirikishi wa taifa wa kuzuia na kukabiliana na kipindupindu 2023 2027 utakao uzindua leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Mheshimiwa Daktari Godwin Mollel, mbunge, naibu waziri wa afya. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Jabir Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma. Tunaye ndugu Donald Mejiti, mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye Mheshimiwa Elibariki Kingu, mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya afya na masuala ya ukimwi. Mheshimiwa, tunao wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wako hapa. Wakuu wa taasisi tafadhali. Tunaye Meja Jenerali Charles Mbuge, mkurugenzi wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaye Daktari Zablon Yoti, mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO. Tunaye wawakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar popote walipo, tafadhali.
Asante sana. Tunaye Shalini Bahuguna, mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Tunaye Daktari Mahesh Swaminathan, mwakilishi wa CDC. Tunaye Angela Kaulen, mwakilishi wa shirika la Save the Children. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao viongozi wa dini ambao umewaona muda si mrefu. Tunao wakuu wa vitengo mbalimbali serikalini, lakini pia mahususi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Wakuu wa vitengo tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao watendaji kutoka serikalini popote walipo tafadhali. Tunao wanahabari, tunao wageni waalikwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi mwenyewe nipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utambulisho huu mfupi, naomba kutoa taarifa kuwa Ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuimarisha shughuli za kuratibu na kusimamia shughuli za maafa ikiwemo milipuko ya magonjwa na kuzingatia Sera ya Taifa ya Management ya Maafa ya mwaka 2004, Sheria ya Usimamizi wa Maafa namba 6 ya mwaka 2002 na kanuni zake pamoja na miongozo, mikakati na taratibu za kiutendaji zinazowezesha utekelezaji wa dhana ya afya moja na kusimamia na kuimarisha uwajibikaji na ushirikiano na wadau. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza hilo, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Wizara ya Maji inaratibu maandalizi ya mpango shirikishi wa taifa kuzuia na kukabiliana na kipindupindu wenye lengo la kupunguza idadi ya wagonjwa na vifo vitokanavyo na ugonjwa wa kipindupindu kwa 90% nchini Tanzania. Mpango huo utauzindua leo. Umeandaliwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa na ya baadaye na katika mfumo wa kitaifa lakini kimataifa na kikanda, pamoja na kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, natumaini kuwa itakuwa chachu kwetu katika kuzuia, kupambana, lakini vile kukabiliana na kutokomeza kabisa kipindupindu ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Makofi kwa Katibu Mkuu tafadhali. Ndugu zangu, naona makofi hayatoshi. Asanteni sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Basi nadhani kwa sasa tuweze kupata salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye ni mkuu mwenyeji, aweze kutupa salamu zake. Karibu mwakilishi, karibu.
Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri Afya kangu Dr. Godwin Mollel, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge husika, ndugu yangu Donald Mejeti Mneki kutoka Dodoma, waheshimiwa wageni waalikwa wote kama ambavyo mmetambulishwa, nizingatie itifaki na kuokoa muda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa George Simbachawene ni mgeni rasmi kwenye hafla hii. Kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule kuwasilisha salamu fupi za mkoa katika hafla hii fupi lakini muhimu sana ya uzinduzi wa mpango shirikishi wa kukabiliana na kutokomeza kipindupindu nchini kwetu unaofanyika hapa Dodoma. Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuchagua kufanya event hii hapa Dodoma kama makao makuu ya nchi. Tuna imani ya kwamba na sisi tutakuwa wa kwanza kupata maelekezo ambayo umeandaa kwa ajili ya uzinduzi wa mpango huo na utekelezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yupo kwenye utetezi wa bajeti ya mkoa na kwa sababu hiyo ameshindwa kushiriki, na kwa kweli amenistukiza kuja hapa kutoa salamu hizi kwa niaba yake. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniagiza kwanza kabisa kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambapo uzinduzi wa mpango huu ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo tunayasajili katika miaka miwili ya utawala wake. Tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafahamu serikali imetekeleza miradi mingi sana kwenye sekta ya afya kwa uwekaji wa miundombinu ya majengo ya hospitali za wilaya, za rufaa, lakini pia kwa maana ya ngazi za kata na zahanati, lakini pia utoaji wa vifaa tiba na vitendea kazi vingine kwenye sekta ya afya kwa madhumuni ya kuokoa na kuimarisha afya za Watanzania waweze kufanya kazi na kazi ziweze kuendelea. Lakini kufanya yote hayo bila kuwa na maarifa ya kupambana na magonjwa ya milipuko hususan kipindupindu inaweza kuwa kazi bure kwenye miundombinu. Na kwa hiyo mpango huu umekuja wakati muafaka kabisa, na sisi kwa hapa Dodoma kazi mbalimbali zinaendelea kwenye sekta ya afya. Tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri ya kwamba mpango huo kadiri ambavyo utawasilishwa na kwa kuwa ni shirikishi, sisi kwenye ngazi ya mkoa tutazingatia mwanzo mpaka mwisho maelekezo ya mkakati na yale ambayo utayatoa kwenye hotuba yako, ili kusudi mkoa wetu uweze kupata mafanikio makubwa ya kudhibiti na kuondoa kipindupindu kufikia mwaka 2030 kama ilivyo malengo ya mpango. Kwenye mkoa wetu kwa kipindi kirefu sasa hatuja experience changamoto za kipindupindu, lakini tunaamini kama ambavyo maandiko yanasema, ukisoma kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tuna imani maarifa ya wataalamu yapo, lakini yasiporatibiwa katika mpango mzuri wa kudhibiti magonjwa ya mlipuko tunaweza kuwa kwenye changamoto. Kwa hiyo tukuhakikishia kwamba sisi kwenye mkoa wa Dodoma tutasimamia kwa karibu na tutaendelea kutoa maelekezo kadiri ambavyo tutakuwa tumetupatia ili mafanikio ya mpango huu iweze kupatikana. Nihitimishe kwa kuendelea kuwakaribisha Dodoma, lakini pia wale ambao wanaendelea na ibada za Kwaresma na wale wanajiandaa na ibada za Saum Ramadhan, tuwatakie heri katika shughuli hizi za kiimani ambazo zina umuhimu sana katika utengamano wa nchi yetu, na ni imani yetu viongozi wa dini ambao pia wapo hapa, tutaendelea kushirikiana nao kwenye kutekeleza mkakati huu ili kusudi maeneo yote yakiwemo maeneo ya ibada yawe sehemu ya mpango kwenye kudhibiti magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana mwakilishi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Basi kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi na kwa ruhusa ya Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba pia niweze kutambua waliokuwa wamesahaulika kidogo, ambaye ni Dr. Kikambulilo kutoka TAMISEMI popote alipo. Asante. Pia naomba utambue uwepo wa Bi Amina Mfaki kutoka TAMISEMI. Asante. Pia naomba kutambua uwakilishi kutoka chuo cha UDOM popote walipo. Asante. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio wawakilishi ambao bahati mbaya tulikuwa tumewasahau kwenye orodha yetu, na bila kupoteza wakati, basi ni muda sasa niweze kuwakaribisha wawakilishi wa mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na yale yaliyoko chini ya Umoja wa Mataifa. Tutaanza na mwakilishi kutoka Save the Children aweze kuzungumza machache kwa ufupi ili tuweze kwenda na ratiba yetu. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, pamoja na waheshimiwa wabunge wote, viongozi waliopo hapa, itifaki yote imezingatiwa kwa kuokoa muda. Kwa niaba ya shirika la Save the Children, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetuonyesha tangu tulipoanza kufanya kazi hii ya kutoa sapoti kwa serikali ya Tanzania katika mlipuko wa ugonjwa huu wa kipindupindu katika mikoa ya Katavi, Manyara na mnamo mwezi Aprili mwaka wa 2022. Kama ilivyo ada ya shirika letu la Save the Children, mara baada ya kupata taarifa ya viashiria vya kuwepo kwa mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu, na kwa mapenzi mema kabisa na moyo wa dhati, timu ya Save Save the Children iliomba kuja kutoa misaada ya kibinadamu kwa kupitia our own internal funds, na tuliweza kushirikiana kwa ukaribu na serikali za mikoa, na tunashukuru sana, tuliweza kupata ushirikiano mkubwa sana, na mpaka sasa kwa taarifa ambayo tunayo hatujasikia kwamba kuna maambukizi mapya. Ndugu mgeni rasmi, kama tutakavyoona katika taarifa hii fupi ambayo ninaitoa dakika chache zijazo, timu yetu ya kupambana na magonjwa ya mlipuko bado inaona kuna haja kubwa ya kuongeza wigo wa kujihakikishia hali ya usalama na kinga ya jamii kwa magonjwa haya, hususan ugonjwa huu wa kipindupindu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nipende kusema kwamba Save the Children ni shirika lisilo la kiserikali lililo katika nchi zaidi ya 121 duniani ikiwepo hapa Tanzania, na tunafanya miradi ya maendeleo pamoja na miradi ya kupambana na majanga ya dharura, na lina maono makubwa ya kuona kwamba dunia ambayo tunaishi kila mtoto anakuwa na haki ya kuishi, kulindwa na kushiriki. Dunia inahamasisha mafanikio katika ulimwengu unaowatendea watoto haki na kufikia mabadiliko ya haraka ya kudumu katika maisha yao. Na kazi kubwa ambayo Save the Children imefanya hapa Tanzania inajikita katika malengo makuu ya kuhakikisha kwamba watoto wanaishi na hakuna mtoto anayekufa kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika kabla ya kufikia miaka 5, na kwamba mtoto anasaidiwa kujifunza, yaani kuwezeshwa kujifunza na kupata elimu bora, na kwamba mtoto anakuwa protected, analindwa dhidi ya ukatili wa aina yoyote. Na kwetu sisi Save the Children, ukatili wa aina yoyote kwa watoto hauvumiliki. Nini tumekifanya katika suala zima la kukabiliana na dharura za ugonjwa wa kipindupindu? Save the Children kuanzia Januari 2023 mpaka March 2023 tuliweza kushirikiana na ofisi ya waganga wakuu wa mikoa iliyoathirika, na tuliweza kufanya mafunzo kwa wafanyakazi wa vituo vya afya pamoja na community health workers na kupeleka maeneo na kuwapeleka katika maeneo yaliyokumbwa na milipuko ili kutoa huduma. Tuliweza pia kufanya ufuatiliaji, yaani community based surveillance, na kufanya tathmini kwenye maeneo yote katika wilaya za Kigoma, Uvinza, Tanganyika na Babati ambayo yalikuwa yamepatwa na mlipuko huu wa kipindupindu, na tuliwawezesha kuwajengea uwezo wafanyakazi wa afya ili kuongeza ufanisi na kuweza kurespond. Pia Save the Children iliweza kushirikiana na ofisi za mganga mkuu wa mikoa ya wilaya na Babati, na tuliweza kutoa mafunzo kwa walimu wa afya hususan shule za msingi, wahudumu wa afya ngazi ya jamii, maafisa ugani na wanavijiji kuhusu kuboresha afya ya usafi wa mazingira katika shule mbalimbali za msingi na ndani za halmashauri ya Babati, na tunategemea kuwa mafunzo haya yataongeza ufanisi wa kuzuia maambukizi mapya. Save the Children kwa kushirikiana ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ya Katavi na Manyara ilifanikiwa kufanya kampeni za usafi wa mazingira na kufikia wananchi zaidi ya 5465 na tuliweza kutoka katika vijiji mbalimbali ndani ya wilaya ya Babati na Tanganyika. Pamoja na kampeni hizi, Save the Children iliweza kusambaza dawa za kutibu maji ya kunywa, yani aqua tablets, pamoja na kutoa elimu juu ya matumizi yake. Pia Save the Children kushirikiana na ofisi ya waganga wakuu katika mikoa iliweza kuendesha mafunzo ya mawasiliano juu ya ugonjwa huu, yani RCCE, kuhusu umuhimu wa kujenga vyoo, vigezo vya unawaji wa mikono mara kwa mara na jinsi ya kutibu maji. Baada ya mafunzo hayo kuhusu visababishi vya ugonjwa na athari zake, tulifanya vikao na viongozi wa jamii katika ngazi za vijiji, watu mashuhuri, wazee maarufu na kamati za mazingira ndani ya vijiji. Hivi vyote vilifanywa ili kuendeleza ufanisi. Save the Children kushirikiana ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Manyara iliweza kuainisha shule mbili zenye uhaba wa vyoo ndani ya kata ya Boai iliyokumbwa na janga la mlipuko wa kipindupindu, na tumeweza kutoa msaada wa ujenzi wa vyoo katika shule hizo.
Pia Save the Children na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Manyara Katavi tulitambua umuhimu wa kufikisha ujumbe wa kuzuia kudhibiti magonjwa ya mlipuko kama wa kipindupindu kupitia vyombo vya habari na mawasiliano mbalimbali kama redio, na tumeweza kuandaa vipindi vyenye jumbe mbalimbali kuhamasisha usafi na mbinu za kukabiliana na magonjwa mlipuko. Matarajio yetu ni kwamba kupitia elimu hii uelewa wa wananchi wa ugonjwa huu utaongezeka na hivyo kuwa na uwezekano wa kuchangia katika kudhibiti ugonjwa huu siku za usoni. Mapungufu au changamoto tuliyoyaona wakati tunafanya programu hii ni kwamba jamii za wafugaji zimegoma kukubaliana na mabadiliko ya ujenzi na utumiaji wa vyoo bora. Hivyo tunahitaji kuwa na mkakati maalum utakaoelekeza nguvu katika kubadilisha tabia hizi hatarishi ili kuepuka milipuko au kuathiri kasi ya kudhibiti katika siku za usoni. Tuliona pia kuwa kuna changamoto juu ya imani potofu katika jamii juu ya matumizi ya dawa ya kutibu maji. Hili ni eneo la kujikita tunapokwenda katika mkakati huu mpya ili kutoa elimu zaidi na kuongeza uelewa. Tuliona pia kwamba mila potofu juu ya ugonjwa wa kipindupindu kupelekea wananchi kutafuta huduma za waganga wa kienyeji badala ya vituo vya afya. Pia tuliona kuwa miundombinu ya maji hairidhishi katika vijiji vingi vilivyopo kwenye hatari ya kipindupindu, ambapo kuna mwingiliano kati ya maji taka na maji safi katika mifumo na vyoo. Elimu juu ya usafi wa mazingira ni hafifu sana katika vijiji husika ambavyo huduma imekuwa shida kufikiwa. Ahadi yetu kama shirika la Save the Children, tunaahidi kuendelea na juhudi zetu katika kuungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wengine katika kupambana dhidi ya magonjwa ya milipuko katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi Save the Children tumekuwa among the organization ambazo tuna hit the ground kama first responders pale milipuko inapokuwa imetokea, na tunafanya hivyo kwa ushirikiano wa serikali husika. Tuko tayari wakati wote, tuna rasilimali watu, tunayo capacity na tuna moyo thabiti kabisa na wa upendo katika nchi yetu ya Tanzania, na tunayo mikakati ya kuungana na serikali ili kufanya hivyo kila inapobidi. Na sasa chini ya mpango huu shirikishi wa kitaifa wa kuzuia na kukabiliana na kipindupindu 2023-2027, tunaamini kutakuwa na mafanikio makubwa na tunashukuru kwa ushirikiano wa serikali. Asante sana.
Asante mwakilishi kutoka Save the Children. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumemvumilia kidogo, lakini tunakushukuru sana. Naomba niwakaribishe wawakilishi wengine, na bila kupoteza muda kwa sababu tuko nje ya muda, nimkaribishe mwakilishi kutoka CDC.
Habari za mchana. Dear Guest of Honor, Minister of Policy Coordination and Parliamentary Affairs, Prime Minister's Office, the Honorable George Simbachawene, Deputy Minister of Health, Dr. Godwin Mollel, Representative for the District Commissioner of Dodoma, Permanent Secretaries, WHO, UNICEF, and other development partners, invited guests, ladies and gentlemen, please allow me to stand on existing protocols. Honorable Guest of Honor, on behalf of CDC, I'd like to thank you for the invitation to attend and to speak at this important event, the launching of the Cholera Multisectoral Plan for 2023 and 2027. Congratulations to the Government of Tanzania and its Ministry of Health for this milestone. CDC, along with our colleagues in the UN family and other U.S. government agencies, has been a partner in the cholera response, including prevention and control. And much of our response was initially, the first direct support was provided through the U.S. government's Global Health Security Program Office, following Tanzania's selection as a funded U.S. GHS or Global Health Security partner in 2015. And many of the outputs of this partnership have included supporting the launch of the National Public Health EOC in 2015. That was immediately activated for the response, collaboration with UNICEF to support bulk chlorination, strengthening laboratory capacity for cholera testing, numerous deployments of rapid response teams, as well as training and deployment of FELTP residents for the response to sporadic cholera outbreaks, strengthening border control and enhanced entry and exit screening, and supporting development and rollout of event-based surveillance.
which is for community-based surveillance. And this is really one of the key ways to detect cholera outbreaks when they first start. Sometimes it's the event, it's the symptoms that we notice first before we're able to really get a diagnosis. And given how quickly cholera spreads, often responding to those initial symptoms is really the key to stopping the outbreak before it gets too large, or too widespread rather. And then through our local and international partners, including AMREF, ICRC, and PATH, we've supported installation of hand washing facilities in many high traffic public sites as well as schools. Just a reminder that there is an ongoing cholera outbreak in Eastern and Southern Africa that has claimed the lives of thousands. And WHO has released a regional framework to eliminate cholera by 2030. Certainly, there's been a lot done and a lot of successes achieved in Tanzania in responding to cholera and preparing to prevent future outbreaks as well as to respond to those outbreaks, including expansion of safe water supply, sanitation, and hygiene. In addition, I do urge the government of Tanzania to mobilize all resources to respond to cholera in this country and to prevent future outbreaks, including approving and distribution and use of the oral cholera vaccine where appropriate. The oral cholera vaccine is effective. It has been around for a very long time. It is supplied often by WHO in their stockpiles, and it's actually a very powerful tool to save lives and prevent the spread of cholera and to prevent deaths. This approach will augment Tanzania's already strong capacity and strengths to target, one is to prevent and control cholera now, and to really achieve cholera elimination by 2000, cholera elimination this year, but also elimination moving forward and prevention of further importation. Thank you very much. Asante sana.
Asante mwakilishi kutoka CDC. Mheshimiwa mgeni rasmi, basi huyo alikuwa ni mwakilishi kwa wale ndugu zangu amesema ni vaksini ya masuala ya oro. Naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka UNICEF na aweze kusema kwa uchache. Karibu.
Habari za mchana. Assalamu alaikum. Honorable Minister of State, Prime Minister's Office, Mheshimiwa George B. Simbachawene. Honorable Deputy Minister of Health, my brother, Dr. Godwin Mollel. Honorable Representative from Zanzibar, different permanent secretaries, the chair of the Parliamentary Water and Health Committees, my faith leaders who guide our hearts, my colleagues from Save the Children, WHO, Dr. Yoti, Dr. Mahesh, distinguished ladies and gentlemen, all protocols observed. I'm going to say pole sana in advance because I will not be as short as Dr. Mahesh. I will take a little bit of time, so advance warning. First of all, congratulations. Hongera sana, as we are launching today the National Multi-Sectoral Cholera Prevention and Control Plan. But it would be remiss of me if I did not congratulate the government of the United Republic of Tanzania and Her Excellency, the President Mama Samia Suluhu Hassan, and the leadership across government, Dada Ummy, Dr. Godwill. I'm congratulating you for the amazing work done on the COVID vaccinations. Absolutely amazing, coming from behind and becoming, Dr. Yoti will correct me, the third or fourth in the region, coming absolutely from the bottom end, right? So first, congratulations. And then congratulations on the difficult journey you have been on in the last week. We all know how difficult it has been for you. So I want to say two things. Public health emergencies, be it cholera, be it Ebola, be it COVID, be it what we today in Tanzania are facing, the Marburg virus, there are two things that can cure it. And my friends, it's not medicine, it's not money. What is the most important thing? And somebody said it before me, kuamania ndio kila kitu. Yeah? Kuaminiana, correct? Ndio kila kitu. Trust is everything.
Utoaji wa taarifa kwa haraka ni njia ya kwanza ya kujikinga na madhara ya maambukizi. Timely information.
Maambukizi jamani.
Maambukizi. Yeah? Timely information will save lives. Trust will save lives. Knowledge will save lives. You can have the best medicines. You can have the best Ebola or Marburg treatment center. But if you don't have trust and you don't have the right information, no cholera can be treated. No virus can be treated. So for that, I want to say the way from all our behalf, on behalf of all development partners, the information you have put out, the timely way you have put it out, the courage with which you have put it out, and the alacrity with which you are supporting Kagera region and responding to the outbreak is highly commendable. Please join me. Okay, so now my speech, right? So today what we are doing is not just eliminating a disease. Today, the vision we are setting for ourselves and Tanzania is setting for ourselves is a human right commitment, because we know that cholera affects the poorest in the country. Cholera affects the most marginalized, the most vulnerable, especially children under 5 in the country. So commitment to eliminating cholera is a commitment to human rights. The national multi-sector plan that you're launching will help meet all the national plan targets, both for the mainland and Zanzibar. It will help to meet not one, but all the SDGs, the Sustainable Development Goals, especially three, the one on healthy lives, the one on clean water and sanitation, and the one on reducing inequality. We all know that cholera is a symptom that health practitioners have to deal with, right? It's a symptom of not having maybe water, not knowing enough about hand washing, not knowing enough about sanitation, and not having the right infrastructure. So to see this multi-sector plan is highly commendable. Now, many of you who have heard me speak have heard me say this, but I will say it again. To kuweka mpango kazi ni rahisi. Kuzindua mpango ni rahisi zaidi, lakini utekelezaji wa mpango ndio jambo ka muhimu zaidi. Making plans is easy. Yeah? And launching them like we are doing today, even easier. But it's three things that will win the day if we want to eliminate cholera. Utekelezaji, utekelezaji, utekelezaji. And when I say utekelezaji, what are the three things that are most important as we implement? Not the plan, but as we implement. First, as my friend Mahesh already said, we have a cholera outbreak in the region. You all know the data and statistics from Malawi, Mozambique, and now figures coming in from Zambia. If you look at the case fatality rate in Malawi, it's extremely high, way higher than the WHO benchmark. So what does it tell us about implementation, be it cholera or any other outbreak, public health emergency outbreak? What it tells us is, and my colleagues before me said it, enhanced surveillance, enhanced reporting, contact tracing, line listing. So ufuatiliaji wa testi.